Majeruhi wanne kati ya 10 wa ajali iliyotokea katika taa za kuongozea magari za Chang'ombe wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam wamehamishiwa hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa ajili ya kupatiwa matibabu zaidi baada ya hali zao kuwa mbaya. Ajali hiyo ambayo imetokea majira ya alfajiri ya leo na kuthibitishwa na jeshi la polisi mkoa wa Temeke imegharimu maisha ya abiria watano ambao wamepoteza maisha huku wengine 10 wakijeruhiwa. Mganga mkuu wa hospitali ya rufaa ya Temeke Dr. Meshack Shimwela amesema majeruhi wanne wamekimbizwa Muhimbili kwa matibabu zaidi. Majeruhi wengine watatu wanaendelea kupatiwa matibabu hospitalini hapo huku miili ya watu waliofariki dunia katika ajali hiyo ikiwa bado imehifadhiwa katika hospitali hiyo.
Tulipokea majeruhi ambao wengine hali zao zilikuwa ni mbaya sana. Tulijaribu kuwa stabilize, kufanya zile huduma za msingi, na ilikuwa ni ngumu kama tungesema tuwapatie zile huduma hapa, kwa hiyo ingekuwa kuna changamoto afya yao baada ya kuwatibia, maana wanahitaji kuwekwa kwenye high intensive care unit. Kwa wale tuliwalifaa Muhimbili, na katika tulipeleka majeruhi watano, lakini katika ajali kuna wanne na kuna mmoja alikuwa ni ajali nyingine, kwa hiyo tulipeleka jumla ni watu watano Muhimbili. Alafu pia katika kuna majeruhi wengine ambao tunao ambao hali zao ni nzuri kidogo, wapo wanne, na katika hao wanne wanawake ni watatu na mwanamume mmoja.
Dr. Shimwela ameongeza kuwa hali za majeruhi waliolazwa hospitalini hapo zinaendelea vizuri huku baadhi ya majeruhi wakieleza jinsi ajali hiyo ilivyotokea.
Na wanaweza hata kuongea, lakini pia zile vital signs zao ziko vizuri, na nao tutakaa nao, kama kuna ambao watahitaji labda upasuaji wote tunaweza tukajua nini cha kufanya, lakini ile upasuaji mdogo mdogo wengine tulishawaruhusu wakawa wameshaondoka.
Taa zilikuwa sio zetu. Sawa. Kwa hiyo dereva akasema sasa hivi hapa usiku, kwa mimi hapa kupita napita, lakini hajaangalia upande wa kushoto kuna gari gani inakuja, alafu upande wa kushoto ndo taa zilikuwa zinaita kwao. Kwa hiyo dereva akapita spidi, akajua malengo yake afanyaje, atapita. Kwa hiyo kilichotokea wakutana katikati.
Niliona tu gari, ila sikujua ni gari gani linatokea huko maeneo ya Gongo la Mboto. Basi tukawa tunavuka kwa kasi mpaka hapo na sikajua nini kinachoendelea.
Hatuelewi mpaka dakika hatuelewi kama alikuwa kalewa au alikuwa tu mzima, yani hatujui mpaka dakika hii, kwa sababu ameshaona kabisa taa zimeruhusiwa za kutoka Tazara kwenda Taifa. Sasa kabisa taa zimeruhusiwa, aliyakuwa wewe ni dereva utaruhusu gari yako kweli uiendeshe aliyakuwa mbeba abiria? Yeye akaunganisha humo kwa humo, ndio hivyo kilichotokea.
Ajali hiyo imehusisha basi dogo la abiria linalofanya safari zake kati ya Temeke na hospitali ya taifa ya Muhimbili liligongana na roli la kubeba mchanga.